Tuangazie siasa za Malindi sasa, ambapo je, atakuwa Willy Mtengo, Aisha Jumwa ama wagombea wengine watakaopewa ridhaa na wakazi wa eneo bunge hilo katika uchaguzi mkuu ujao? Je, chama kina nafasi katika uchaguzi huo? Francis Ontomwa anaangazia siasa za Malindi na jinsi wanavyofikiria baadhi ya wenyeji wa sehemu hiyo.
Eneo bunge la Malindi bado linabaki kuwa mojawapo ya maeneo yatakayokuwa na ushindani mkubwa, hususan baina ya NASA na Jubilee. Wagombea 8 tayari wamejitayarisha kumenyana, hii ikitoa kumbukumbu ya uchaguzi mdogo wa mwaka uliopita pale upinzani kupitia Willy Baraka Mtengo ulipoonyesha kivumbi Jubilee. Aisha Jumwa, mwakilishi wa kike, anadai kuwa ni wakati wake kukarabati Malindi.
Katika itikadi ama katika traditions, watu wanafikiri kiti cha ubunge ni kimepangwa ni cha mwanaume pekee. Kwa hivyo mimi nikajihisi kwamba niko na uwezo na nimeona nimejifunza mengi katika masuala ya uongozi na mwanamke, na tunaweza kubadilisha iwapo tutaenda kupata nafasi.
Baada ya kumpiku Mtengo, mbunge huyo wa sasa ameamua kuwa mgombea huru baada ya kuhisi kuwa alichezewa ngware wakati wa mchujo wa ODM.
Sisi tutachukua msimamo mwafaka na tutatangaza msimamo wetu pale tutakapopeleka, lakini Aisha Jumwa hawezi kuwa mbunge wa Malindi, haiwezekani.
Mimi nataka nimwambie William Baraka Mtengo kwamba yeye ako na kura moja, maanake hata ya mkee pia haizi zungumzia. So sioni kama anaweza kuamua na kura yake moja kwamba nani atakuwa mbunge wa Malindi. Anajua wakati akitafuta kiti alishikwa mkono hapa kwa nyumba ya Aisha Jumwa. Kwa hivyo arudi nyumbani.
Uchumi wa Malindi unategemea pakubwa utalii na kilimo. Mgombea wa Jubilee Philip Charo anasema sasa ameelewa sheria za mchezo vizuri hata zaidi.
Tuliona ndugu zetu 001 alikuja akapiga kambi hapa, kama ni pesa zilimwagwa, kama ni fujo zilifanywa, na kulikuwa na kila sababu ya hata sisi kwenda mahakamani kupinga uchaguzi ule. Lakini mimi nikazingatia kwamba Malindi inahitaji amani, Malindi inahitaji uwiano, Malindi inahitaji kusonga mbele.
Wengine wanaotaka kuchukua usukani vilevile ni Rashid Odhiambo wa Wiper na Fuad Kombe wa Devolution Party of Kenya.
We have River Galana. The water is flowing to the ocean. We can tap that water and have irrigation and produce food from Malindi. And we have a very fertile land here.
The contest between the rich and the poor ni general election ya tarehe 8 mwezi wa 8 hapa Kenya.
Wakazi wa Malindi wana mielekeo tofauti kuhusu wanayemtaka kuongoza Malindi.
Hao wanatujia kama wanataka kura peke yao. Peke yake wakitaka kura tu watupe 200 200, watudanganye na hizo, alafu waishie.
Na ningependa kiongozi ambaye nitakayempigia kura awe ni kiongozi wa kujali maslahi ya watoto pamoja na mimi.